Tunaanzia miaka 28 iliyopita. Huyu mama anaitwa Felicia amemleta mwanae Beatrice kwa nabii baada ya kupata ujauzito mazee. Hadi hivi sasa mimba ya Beatrice ina wiki 12. Mama ni mkali kinoma kwa binti yake, amekereka kinoma na hili swala mazee. Mama anachokitaka mwanae itoe tu hii mimba, maana hawezi kuzaa kwenye umri wake mdogo na nini. Lakini nabii akasema hatakiwi kabisa kuitoa hii mimba, na kama akifanya hivyo tu anaweza kufariki mazee. Kwa hiyo sio hii mimba tu, hata ikitokea mimba nyingine hatakiwi pia kuitoa mazee, na akiitoa anakufa vile vile. Hey, kijana ambaye amempa mimba Beatrice anaitwa Michael Ibe. Kwa hiyo mama akataka olewa na aliyempa hiyo mimba na nini, lakini Beatrice hataki kabisa kuolewa na Michael, hampendi kinoma yani. Na alifanya naye mapenzi ili ajue tu unajisikiaje ukifanya mazee, maana marafiki zake wote walikuwa wanafanya na hakuna aliyepata mimba. Filamu inaitwa The Long Way Home. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Kwa sasa ni miaka 28 imepita tangu Beatrice ajifungue. Alijifunguaga mtoto wa kike anaitwa Thelma. Hivi karibuni Thelma anatarajia kufunga ndoa na mpenzi wake Kayode. Beatrice akasema anampenda sana Kayode, ni mstaarabu na anajua na malengo makubwa tu, lakini hadi hivi sasa haamini kabisa kusudi lake. Mama akaomba aonane na Kayode kwa mara ya mwisho ili afanye uchunguzi mazee. Huyu mchizi ndo Kayode. Anatarajia kufunga ndoa na Thelma hivi karibuni na nini, washikaji wanapendana kinoma yani. Thelma akasema mama bado hakuamini, anahisi una muonekano, anafikiri kwamba una malengo makubwa sana, lakini haamini kusudi lako. Unafikiria nini? Nafikiri ataelewa tu. Kingine kinachokusumbua? Thelma akasema baba yake anataka atembee naye siku ya harusi na nini. Kwa hiyo unafikiria nini? Nifikirie nini sasa? Alimuacha, alituacha, aliniacha mimi, halafu anataka kuja kucheza. Kayode akasema litakuwa wazo zuri sana kama baba yako akiwepo, hautajutia kama utamruhusu, maana utakuwa unaangalia picha za harusi, unafurahia uwepo wake tu. Ni baba yako yule, mwache afurahie huu wakati na yeye, unapaswa kufurahia pia. Thelma akasema atafikiria hilo. Sasa Beatrice akiwa njiani akamwona Chidi anafanya mazoezi. Huyu mchizi alikuwaga rafiki yake Thelma tangu utotoni. Beatrice akashangaa kinoma kukutana na Chidi, maana ni miaka 15 sasa imepita tangu ameonana mazee. Beatrice akaomba namba ya Chidi hapa na nini, lakini Chidi alikuwa anatoa kwa uoga kinoma yani. Mwisho Beatrice akawa ametembea. Sasa Chidi na Thelma walikuwaga wanapendana sana utotoni. Si unajuaga tena mapenzi ya utotoni yananogaga kishenzi yani. Chidi akabaki haelewi kwa nini Beatrice amechukua namba zake na nini. Akakumbuka mume wake alimsikiaga anasema alimuoa tu kwa sababu amempa mimba. Siwezi kuendelea na mwanamke ambaye hawezi kufunga miguu yake. Unaenda wapi Michael? Mbali na wewe Beatrice. Michael akawa amesepa. Siku hiyo Chidi alikuwa na Thelma sebleni. Waliona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea mazee. Baadaye Thelma akasema baba na mama yake wametengana, lakini yeye ataendelea kubaki na mama yake tu kwa sababu sheria inasema msichana atabaki na mama yake. Hiyo ni sheria ya kijinga sana. Kuna wakati namwangalia mama anajiona mwenyewe, anavyoongea na baba, anavyofanya mambo bila kujali wengine wanavyoumia, anavyopambana kupata kila anachokitaka, naogopa kuwa kama yeye. Chidi akasema sitaruhusu uwe mtu wa namna hiyo. Nisikilize, tukiwa wakubwa hawawezi kututenganisha, sio mama yako, baba yako au mtu yoyote yule. Washikaji walikuwa wanapendana sana mazee. Sasa siku ya dini ilipofika, Thelma akaja na mpenzi wake Kayode na nini, akashangaa kinoma kumkuta Chidi yuko hapa, maana ni miaka mingi sana imepita hawajaonana mazee. Thelma alikuwa na vibe kinoma na Chidi, akasahau kabisa kama amekuja na mpenzi wake. Si unajuaga hiyo hali eh? Kayode ikabidi ajitambulishe mwenyewe tu, maana anaona mazoea yanaelekea kuzidi kwa mchumba wake mazee. Mama akafanya utambulisho akasema Chidi na Thelma walikuwa marafiki sana tangu utotoni, yani ulikuwa huwezi kuwatenganisha, kila mtu alifikiri wataishi pamoja hawa. Thelma ikabidi apangue, hakuna aliyekuwa anafikiria tutaishia kuwa pamoja mama. Chidi, hebu waambie, waambie Chidi. Mama ni kama anataka kuharibu penzi la mwanae hivi, au ana kitu gani huyu? Unafikiri kwa nini babake Thelma kuondoka naye? Kwa sababu ya sheria, wasichana wanatakiwa kuwa na mama zao. Mama anauliza haya maswali, ana malengo yake kabisa mazee. Mama akasema sababu ya kutoondoka naye hakutaka kuwatenganisha nyie. Ulikuwa na marafiki wangapi kipindi kile? Thelma hana majibu hapa, hataki kabisa huu upuuzi unaambiwa. Noma sana hii. Kitu ambacho kilimuumiza zaidi Kayode ni kuwa hakuambiwa chochote kuhusu Chidi, licha kuwa yeye alimtajiaga Thelma maex wake wote aise. Lakini Thelma yeye hakutajaga baadhi ya maex. Thelma akasema Chidi hajawahi kuwa mpenzi wangu, na kama ni swala la maex nishakutajiaga wote pia. Yani Kayode anaamini kabisa kuna kitu katikati ya hawa watu wawili. Siku nyingine tena Thelma akaja kukutana na Chidi hapa na nini, lakini ukweli ni kwamba Chidi anampenda sana Thelma tangu utotoni, lakini hajionyeshi tu mazee. Mwana anajikuta anajali kinoma na nini. Akasema kama kuna chochote ambacho kinaendelea kwenye ndoa yako, basi naomba uniambie mimi wa kwanza kabisa kabla hujamwambia mtu yoyote yule. Pale pale simu ya Kayode ikaingia. Thelma akasema ametoka na Chidi mtoko na nini, lakini hiki kitu Kayode hakukipenda kabisa. Ndo vile tu atafanya nini sasa? Basi bana, aliporudi nyumbani muda wote Thelma kichwa chake kilikuwa kinawaza kushikana mkono tu na Chidi. Akataka kumtafuta Chidi hapa na nini, lakini aliposikia Kayode anakuja akaacha mazee. Ikabidi apunguze spidi kidogo. Kayode anampenda kinoma Thelma, mapenzi Mapenzi yao ni extraordinary mazee. Si unajuaga tena extraordinary eh? Thelma akasema alikuwa wazo zuri sana kwenda kuonana na Chidi, maana anahisi kabisa alimuudhi mwana ise, na akaahidi hataenda kuonana na Chidi tena na nini ili asije kumuudhi Kayode. Noma sana hii. Kwa mara ya kwanza Kayode akaja kuonana na Beatrice peke yake. Akasema ana hofu sana na binti yake. Kayode akasema atamtunza binti yake tu, hana haja ya kuwa na hofu kabisa. Lakini akasema tatizo lake kubwa na Thelma ni kupata mtoto tu. Thelma hayuko tayari kupata mtoto, lakini yeye yuko tayari. Thelma anasema anataka apambanie karia yake. Yaani mama alikuwa busy anapiga waini tu. Kayode akasema nafikiria sasa hivi itakuwa ngumu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu Chidi amerudi kwenye maisha ya Thelma. Yaani kila mara akiwepo anakuwa tofauti kabisa. Simuoni mwanamke niliyemchumbia. Mama akasema sidhani kama unapaswa kuhofia chochote kile. Chidi hana madhara. Kama hana madhara, kwa nini Thelma kaniambia nisimruhusu atoke naye tena baada ya kwenda naye lunch? Mama akashangaa, kumbe Thelma alitoka na Chidi. Mama akasema kama mwanamke akifanya kitu kibaya na mwanaume mwingine hawezi kukuambia. Thelma alikuambia, si ndio? Na akakwambia kuhusu Chidi. Basi hakuna anachoficha. Sasa Thelma akakileta chote alichoambiwa na Chidi kwa rafiki yake Simi. Simi akahisi pengine Chidi anajaribu bahati yake kabla milango haijafungwa baada ya ndoa. Kwa nini asifurahie kwa ajili yangu? Kwa nini awe hivyo? Chidi ni kama kaka yangu, ndo namuona hivyo. Eti anajiweka kama chaguo la pili. Mimi nimemchagua Kayode. Simi anaamini kabisa Chidi anampenda Thelma, lakini Thelma hajali kabisa hicho kitu. Upande wa pili kwa Kayode anamsifia mama mkwe ni mzuri sana. Mama akamtaka awe makini sana. Si unajuaga tena kina mama wa mjini. Noma sana hii. Beatrice alikunywa sana siku hiyo. Hata kusimama tu ilikuwa tabu kwake. Kayode ikabidi amsaidie, la sivyo angedondoka chini. Noma sana hii. Mama akasema Thelma ana bahati sana kukupata wewe, maana wewe ni mwanaume mzuri sana. Lakini kwa namna ambavyo wanatazamana hawa watu wawili ni kama kuna kitu kipo katikati yao hawa. Sasa mama alipotoka tu, mchizi aliwaza sana ise, yani alifikiria vibaya mno, kama kuna kitu kimeingia kwenye akili yake hivi. Hey, hebu tusubiri na tuone kuna nini hapa. Basi bana Kayode akarudi nyumbani ananukia perfume ya Beatrice tu. Thelma alilijua hili mazee, maana harufu ya perfume ya mama yake anaijua vizuri mno, lakini ikabidi apotezee tu kwa sababu alikuwa ameenda kuonana naye. Inawezekana ule ukaribu ambao walikuwa nao ndio umesababisha ipate na yeye. Ikabidi ampeleke ndani akaoge tu apunguze hii harufu ya perfume. Noma sana ise. Sasa ni miezi 7 sasa imepita baada ya ndoa ya Thelma kupita. Chidi akaja kukutana na Beatrice kikazi hapa hotelini na nini, lakini akamkuta Beatrice alikuwa amevaa kimitego kinoma ise. Lakini mchizi hakujali sana, ikabidi aingie tu kukamilisha jambo lake. Sasa Beatrice anataka kuwekeza kwenye biashara ya magari ya Chidi, kwa hiyo akamletea mkataba saini hapa na nini. Chidi hakutaka kabisa kunywa chochote kile, maana amekuja kikazi hapa. Kumbe Beatrice alikuwa anamtaka Chidi bana. Hey, lakini mchizi hakuwa huko kabisa, anachokitaka ni kazi tu. Ndo kilichomleta hapa. Beatrice akauliza, ni kwa sababu ya Thelma? Unajua kabisa ameolewa, kwa nini bado unataka kutoka naye? Chidi ni kweli anampenda Thelma ise, tena sana tu. Kwa hiyo Beatrice akasaini nyaraka pale na nini, kisha akaomba msamaha kwa kila kitu ambacho amekifanya mbele ya mchizi. Lakini mchizi alikuwa na msimamo kinoma yani, maana huyu ni mamake rafiki yake wa utotoni mazee, hataki kabisa kumvunjia heshima. Akawa amesepa hapa. Noma sana hii. Baada ya Chidi kukataa na kuondoka, Beatrice hakutaka kabisa kuchelewesha mambo na nini, akampigia mshikaji mwingine aje eneo la tukio ambalo huwa wanakutanaga mara kwa mara. Baada ya muda kupita, kuna njemba moja ikaja huku imeshika ua. Wakati huo huo ilikuwa imejifunika sura, hakuna aliyekuwa anajua ni nani. Na huyu mchizi huwa anakuja hapa kwa kificho sana. Hataki kabisa watu wajue ni nani huyo. Ni Kayode bana, mme wa mtoto wake Beatrice. Hey, mchizi kumbe anajipigaga mama mkwe bana. Noma sana hii. Baada ya wiki kadhaa kupita, Thelma akapewa taarifa mama yake amezimia na amepelekwa hospitali ambayo huwa anaenda kutibiwa mara kwa mara. Ikabidi Thelma aache kazi zake ili aende kumuona mama yake. Kayode naye akapewa taarifa na Thelma. Sasa ikabidi aende kumuona mama mkwe na nini, lakini Thelma akamzuia. Akasema akifika huko atamjulisha kinachoendelea na nini, kama kutakuwa na ulazima basi mchizi naye itabidi aende tu. Noma sana ise. Kayode akampigia sana simu Beatrice na nini, lakini hakuwa anaokota simu yake mazee. Alipiga mara nyingi mno, lakini kimya. Mwana akapagawa kabisa, mchepuko wake umelazwa hospitali, ni mama mkwe na ni mchepuko wake. Sijui amuiteje huyu. Upande wa pili huko hospitali, dokta akaleta majibu akasema Beatrice ni mjamzito. Beatrice alicheka kinoma, ni maana anaona kabisa hiki kitu hakiwezekani. Akahisi pengine ni utani hivi, lakini akaambiwa mimba na wiki 12 na kutokana na umri wake ni hatari sana kwake mazee, ndio maana alizimia leo. Thelma akataka kumjua muhusika wa hii mimba na nini, lakini mama hakutaka kabisa kumtaja na hakutaka kabisa kuzungumzia hilo swala. Akasema muda ukifika basi atasema kuhusu hili na kila kitu kitakuwa wazi. Basi bana Thelma akataka kujua kama mama yake anabaki na mtoto au vipi, lakini hadi hivi sasa Beatrice hajui nini afanye mazee. Au hii mimba ni ya Kayode? Si walikuwa wanakutanaga hawa? Hebu tusubiri na tuone. Kayode akawa anampigia sana simu Beatrice na nini, lakini bibie hana muda kabisa kupokea simu ya Kayode. Mwana hakukata tamaa, akaendelea kumpigia simu, lakini ngoma ngumu tu, haiokotwi mazee. Kayode ameakanyaga mazee, atamwambia nini mke wake?
Kitu gani ambacho atakisema aelewe? Kwa sasa mawazo ya Thelma ni kumtafuta mtu aliyempa mimba mamake na nini, lakini simu ya kuona kama ni wazo zuri hili, lakini hisia za Thelma ni kuwa Chidi amehusika na hii mimba, ndio maana anataka kumfuatilia mamake mazee. Simi akasema ni bora upambane kuhakikisha mama yako anakuwa na afya nzuri, maana hakuna mazuri ambayo yatatokea kwenye huu uchunguzi ambao utaufanya. Lakini msimamo wa Thelma ni kuwa lazima amtafuta aliyempa mimba mama yake. Simi akasema, Thelma, mama yako na Chidi ni watu wazima, kuna kosa gani umefanya hapo? Bibi hana majibu hapa. Angalia, ulikuwa na muda na Chidi, mwacha aishi maisha yake sasa. Thelma anaonekana bado anampenda Chidi kabisa ise. Si mnaona hata nyie? Basi bana, Thelma akaja kwa mama yake anataka waongee kuhusu ujauzito wake na nini, lakini maamuzi ya Beatrice anataka itunze hii mimba, kwa hiyo lazima azae tu, hataki kabisa kuitoa. Thelma akasema, kwa hiyo hutaki kuniambia nani baba yake, si ndio? Au ni Chidi? Mama akashtuka. Kwa nini unahisi hivyo wewe? Kwa sababu mnakuwa pamoja muda mwingi na mnatoka toka sana. Unataka nifikirieje sasa? Mama akasema yeye na Chidi wanafanya biashara pamoja tu, kwa hiyo aliwekeza kwenye biashara yake ya magari na nini alipopataga shida Chidi. Kwa hiyo mara zote ambazo alikuwa anakutana na Chidi ni kwa ajili ya biashara yake tu, hakuna kingine ambacho kilikuwa kinaendelea. Thelma hili alikumuingia akilini kabisa, lakini mama anataka hili libaki kuwa siri tu, hataki kila mtu ajue wala hataki mtu amjue baba huyu mtoto. Noma sana ise. Basi bana, kwa mara ya kwanza Beatrice akampigia simu Kayode, anataka kuongea naye ikifika saa 12 jioni na nini. Kayode akauliza, una mimba kweli? Ndiyo. Ni ya nani? Simu ikakatwa hapa, hakuna majibu. Muda ulipofika, mchizi akaja hadi eneo ambalo huwa anakutana mara kwa mara, kwenye hoteli hapa. Ikabidi aulize, baba huyu mimba ni nani? Ni wewe. Hii sasa itakuwaje hapa? Unaongea nini? Tulikuwa makini na ulisema sipaswi kujali. Nilikosea. Kayode akamtaka atoe hii mimba na nini, lakini maamuzi ya Beatrice haitoi kabisa hii mimba. Yaani hadi hapa hamsikilizi mtu yoyote yule. Noma sana hii. Kayode akasema, unataka kuhatarisha maisha yako kwa ajili ya mtoto? Unapaswa kuitoa hii mimba. Beatrice akagoma. Kwa nini? Kwa sababu nikifanya hivyo naweza kufa. Kayode haamini kabisa mazee. Ikabidi Beatrice sasa ampe hadithi ya nabii mazee. Alimwambia akijaribu kutoa ujauzito wowote ule atafariki wakati anafanya mazee. Kwa hiyo ndo maana anataka itunze hii mimba. Hadi hapa hakuna wa kumshawishi bibie. Na kama haitoshi, mwana alikuwa analalamika anataka mtoto na nini, kwa hiyo mama mkwe ndo kamletea hapa. Si ashukuru tu lakini Thelma si hataki kuzaa, mama ni gaidi kishenzi huyu. Sasa Thelma kaomba kutokana na hali ya mama yake ilivyo, anataka ahamie hapa ndani na nini ili iwe rahisi kumjali mazee. Mwana akaleta ugumu kidogo na hiki kitu, lakini Thelma akalazimisha aje kuishi hapa ndani. Yani lazima aje kuishi tu hapa ndani, maana ni ndugu yake pekee aliye naye hapa mjini na nini, vitu kama hizo mtu wangu. Siku ilipofika Beatrice akahamia hapa nyumbani na nini, lakini muda wote Kayode alikuwa hana amani kabisa. Atafanya nini na mke wake ndo kaamua. Hana maamuzi tena hapa. Noma sana hii. Thelma alichokifanya akaajiri mpelelezi wa siri, huyu mchizi anaitwa Adebayo. Lengo lake ajue nani anahusika na mimba ya mama yake. Upande wa pili Kayode anamletea zawadi kila kukicha Beatrice. Mshikaji ni kama amependa hivi kwa mama. Sasa mpelelezi alifanya kazi yake vizuri sana. Mwisho akaleta picha na ushahidi wote aliokuwa anautaka bibie. Sasa Thelma alipoziangalia zile picha akamwona mume wake Kayode yupo na mama mkwe na wanapigana mabusu mazee. Hey, Thelma akachoka kabisa, unaambiwa. Akaambiwa haya mapenzi yameanza miezi miwili baada ya ndoa yao kufungwa. Akakumbuka siku ile mchizi amerudi nyumbani ananukia perfume ya mama yake na nini, ndo akagundua sasa kumbe mchizi tangu muda huo alikuwa anatoka kimapenzi na mama yake. Thelma akachoka kabisa mazee. Ikabidi aulize wapo wapi sasa hivi tunavyoongea. Akaambiwa mume wake yuko nyumbani na mama yake sasa hivi. Akaambiwa mchizi siku hizi anaondoka kazini mapema sana, lengo tu aende akakae na mama wa mwanae. Yani Thelma akachoka kabisa, nguvu zikamwishia. Sasa huku ndani Kayode anataka Thelma ambiwe ukweli, maana hawezi kuificha hii siri kwa muda mrefu mazee. Lakini Beatrice hataki kabisa kusikia hicho kitu mazee. Mwache endelee kujua hii mimba ni ya mtu mwingine huko, haitamuumiza chochote. Pale pale Thelma kaingia mazee. Thelma hakuwa na maneno mengi, akamwaga picha tu pale. Ukweli wote anaujua mazee. Anachokitaka mama aseme wamefanya kwa muda gani hili jambo. Mama akasema una wanaume wawili ambao wapo tayari kufanya chochote kwa ajili yako na bado haujaamua wa kuwa naye. Hebu nifanye nielewe. Kivipi? Mara ya mwisho nilikuwa na mume wangu mmoja tu. Unaongea ujinga gani mama? Chidi, namzungumzia Chidi. Thelma kauliza, Chidi ni mume wangu? Una mimba ya Chidi? Chidi anahusika vipi na hii hali? Mama akasema Chidi anakutaka na Kayode anakutaka. Kwa nini wewe tu? Thelma haelewi. Kwa hiyo umelala na mume wangu kwa sababu unamwonea wivu mwanao, si ndio? Umeharibu ndoa yangu. Sijaharibu ndoa yako, wewe ndio umefanya hivyo. Nilikwambia achana nalo hili, lakini umeenda kuchimba chimba huku ili upate unachokitaka. Thelma kaangushiwa mzigo na mama yake mazee. Yeye ndio mwenye makosa sasa hapa. Eti kweli ni mwenye makosa hapa? Thelma kamuuliza mume wake, umelala na mama yangu kwa muda gani? Kayode akasema Baada ya ndoa yao tu ndo alianza kulala naye. Thelma kapagawa kabisa mazee. Yaani watu wamemkosea na bado wanamuona yeye ndo mkosaji mazee. Hii kitaalamu inaitwaje? Hebu niandikieni hapo kwenye comment. Noma sana ise. Kuanzia hapa Thelma kaivunja ndoa yake, akawaacha waendelee na penzi lao na nini vitu hizo mtu wangu. Sasa Thelma alichokifanya akaja hadi nyumbani kwa Chidi kupooza machungu yake mazee. Moyo wako unamuuma kishenzi aise. Si mnajuaga mapenzi yanavyouma eh? Ah, ndo anavyojisikia hapa. Yaani anahisi kuna vipepeo vinarukaruka tumboni na nini vitu hizo mtu wangu. Yasikiage kwa watu wengine tu haya mambo. Omba yasikukute kabisa na usije kutamani hata siku moja unaambiwa. Basi bana Thelma akaja hadi nyumbani kwa Simi, amekuwa kama zombi mazee. Simi ikabidi amtulize tu mshikaji wake na nini, kwa hiyo akampa hifadhi hapa nyumbani, atakaa hadi pale ambapo mambo yake atakaa sawa mazee. Basi bana hali ya Thelma ikawa mbaya mno, mawazo mengi na hata chakula kipandi kabisa mazee. Kwa mara ya kwanza akaivua pete ya ndoa unaambiwa. Hadi hapa mapenzi yameisha na ndoa imekufa rasmi sasa. Watu wangu, mapenzi yanatesa kinoma. Alichokifanya Thelma akafuta hadi picha ambazo walipiga pamoja hadi video ambazo alizirekodi kwa pamoja na Kayode akazifuta. Kifupi amedhamiria kusahau kabisa kila kitu, japo ni kitu kigumu sana. Yaani hakuna kitu kigumu kama kumsahau mtu ambaye ulikuwa unampenda sana. Wiki mbili sasa zimepita, lakini hali ya Thelma bado ni mbaya mno. Leo amejifungia bafuni, hataki kuongea na mtu yoyote yule, bado vipepeo vinarukaruka tu tumboni kwake. Anajisikia kuumwa. Simi ikabidi ampigie simu Chidi ili aje amsaidie, maana Thelma amejifungia bafuni na hataki kufungua mlango mazee. Na kama haitoshi hata chakula hataki kula. Hali ya Thelma ni mbaya sana ise. Anaona akipigwa na maji hivi pengine atakuwa sawa na mbiwa. Basi bana, haikuchukua muda sana Chidi akafika eneo la tukio. Alipambana sana kumuita bibia na nini, lakini kimya kilikuwa kingi mno. Mwisho Thelma akatoka yupo hoi vibaya mno. Hapa hajala na hali yake ni mbaya sana. Muda wote alikuwa analia tu. Mapenzi yanaumiza sana wazee. Chidi alipambana sana, Thelma akapata msosi na walau kwa sasa amepata na usingizi kabisa. Kiukweli kabisa Chidi anampenda sana Thelma, yani hataki chochote kibaya kimpata ise. Basi bana, mama yake Beatrice akaja baada ya kusikia hili vagi mazee, akasema nilikukaribisha kwenye hii familia kama mwanangu, hiki ndio umekifanya na uaminifu wangu, na wewe nilikubeba tumboni mwangu nikakufundisha namna ya kuwa mwanamke. Utamwangaliaje mwanao sasa hivi wakati umemuibia amani yake? Mama anapaswa kumlinda mwanae kwenye maumivu na sio asababishe maumivu. Umemsaliti mwanao akitabasamu na kukuita mama, unadhani moyo wako utatikisika hata mara moja? Yaani unauonea wivu ujana wake. Kwa nini usiurudishe wa kwako ili ufanye kwa utu walau kuliko kuitafuna furaha yake kama yako? Na wewe mwanaume dhaifu mara zote anaharibu kizazi chake ili ajimalize kwa muda. Kipindi cha muda mfupi tu ndo kinaharibu future yake kabisa. Ferisha akamtaka Beatrice aachane na Kayode, lakini Beatrice hayuko tayari kabisa ise, kashaamua kubaki na Kayode. Lakini huyo ni mume wa mwanao, najua yeye ni nani. Mama akachoka kabisa. Mama akamkataa Beatrice kuanzia sasa na akasitisha kabisa kila huduma aliyokuwa anampa, sio pesa, nyumba na kila kitu. Lakini washikaji wameamua kuishi hivyo hivyo tu, hawajali kabisa watu watasema nini kuanzia hapa. Hata mamake Beatrice hataki kabisa kumsikiliza. Noma sana hii. Basi maana leo Kayode akaja kumuona Thelma, akakutana na Simi hapa na nini. Simi ndo ana hasira kinomo naambiwa, hakutaka hata kumpa dakika moja, akamfungia nje. Noma sana hii. Kayode aliumia kinoma ise, si kweli kaumia kutoka moyoni huyu. Hawa wanalialia kinafiki tu hapa. Miezi minne sasa imepita, Thelma ameanza kupona mazee na anahamia sehemu yake ya kuishi. Thelma kanunua vitu vyote ambavyo vinahitajika hapa nyumbani, kisha akaanza kuvipanga kwa ushirikiano mkubwa sana na Chidi. Hatimaye kila kitu kikakaa mahala pake mazee. Kwa sasa Thelma yupo kwenye penzi zito na Chidi, yani washikaji wanapendana kinoma yani. Sasa leo Simi kampigia simu Thelma akamwambia mama yake amejifungua mtoto wa kiume siku mbili zilizopita. Sasa Thelma kuna namna alikuwa anaumia kinoma na hizi taarifa, lakini pia Thelma hakutaka kabisa kwenda kumuona mama yake aisee. Kama ingekuwa wewe ungeenda kumuona mamako ha? Baada ya yote aliyoyafanya. Noma sana hii. Sijui yule mtoto utakuwa unamuita nani, mdogo wako au nani eh? Kama haitoshi, Kayode naye akamtumia message Thelma kumpa taarifa kuwa Beatrice amejifungua, kisha akamwomba msamaha kwa kila kitu alichokifanya na nini. Thelma alikuwa anaumia kinomo na mbiwa, ikabidi azifute tu zile message ambazo ametumiwa na Kayode. Na huo ndo kama mwisho tambala hili mtu wangu linaitwa The Long Way Home. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine,